Katika idara hii ya utumishi wa Injili ni watu wa kudharaulika, na kama kuna kazi ambayo watu hawapendi kwa sababu haina kinua mgongo, haina marupurupu, haina nini, ni kazi ya Injili. Lakini pia Bwana anapotubariki wengine wanaona rihari. Waambie tu wakashike Biblia nao wahubiri, waache rihari. Bwana asifiwe. Kwa nini uhangaike? Unaendelea kujichafua na kujinajisi bure. Na hata kama kwenye kundi hapa pia viroho hivyo vimo ndani ya watu, nataka nikwambie kwamba hivyo viroho vitazimika, alafu utachagua kuambatana na hivyo viroho upotee navyo, au kukataa hivyo viroho uende pamoja na Yesu na wewe ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu anabariki watu. Mungu anabariki watu, na wewe ukiwemo ndani. Hebu tuache tu mambo mengi. Unajua wengine hata ile hali ya kuokoka tu kumemfanya ajipende. Wengine kwa ajili ya kutokuwa na Yesu, ile roho ya kugundo iliwakalia mpaka hawezi kujipenda. Hata kama anatoka kwake kwamba nguo ni ya siku gani tangu alivyoanza kuivaa, haoni kama ni shida kwake au ni aibu. Unaona, kwa sababu shetani alimmiliki. Lakini tuamini kabisa kwamba wanaume na wanawake tulioko humu ndani, baada ya kumpokea Yesu, Yesu ametufundisha hata kujipenda na kuwa nadhifu.
Naitwa Mchungaji Boniface Mkiria, mume wa Magdalena. Jina hilo ni jina tukufu kwa sababu mke wangu namwamini, na tangu tulianza naye maisha ya ujana tukabarikiwa uzao wa watoto 9, na sasa tunamtumikia Mungu katika kanisa la EAGT Sirari Bondeni, na katika huduma hii ambayo tangu mwaka 2020, tangu 2004 mwezi wa 8 tarehe 11 tuliingia hapa Sirari. Bwana akatupatia uwanja, na baada ya kupatia uwanja tukajenga jengo la kanisa, na waumini ambao tumekuwa nao wakaona ule uzuri wa utumishi wangu kwamba Yesu Kristo anafanya kazi ndani yangu, basi wakaamua kupokea maono kutoka kwa mama aliyejulikana kwamba ni mwinjilisti Tekla Johannes, akaweza kufanya hatua ya kutoka Tarime na kuja Sirari Bondeni na kuwapa maono haya ya kwamba imewapasa kumnunulia mchungaji wenu gari la kutembelea ili kumsaidia huduma. Basi wamefanya hivyo, na tarehe ya leo 31 mwezi wa 3 mwaka 2024 wamelikabidhi gari hili unaloliona sasa, gari zuri aina ya Vitz. Kwa kweli tunalifurahia. Ningeliwasihi Watanzania wenzangu, wa Afrika, wazungu, watu wa aina mbalimbali, mchukuliane na wachungaji wenu. Hata ngaa kile ambacho unaweza kukiona ni kidogo, mbele za Mungu ni kikubwa. Na watu hao ninaombea na kusema wapokee thawabu ya Mungu, na Mungu awabarikie, akutane na mahitaji yao na awape neema kwa ajili ya kupokea mahitaji yao na famili zao na hata kazi za mikono yao.
Mtumishi wa Mungu, nianze kujitambulisha kwa majina. Ninaitwa Ayubu Mwita Magasi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeoa, nina mke mmoja, nina watoto 6. Na nasali katika kanisa la EAGT Sirari Bondeni kwa Mchungaji Boniface Mkiria, mume wa Magdalena. Namshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na changisho kwa ajili ya kuchangiza kununua mchungaji gari, na Mungu wa mbinguni ametusaidia, tumefanikiwa kwa sababu ni kwa msaada wake na nguvu zake, si kwamba ni kwa uwezo wetu wala nguvu zetu. Ni kwa msaada wa Mungu ndiye aliyetuwezesha, tumechanga kwa uaminifu mpaka tumefikia kuweza kumnunulia mchungaji gari kwa siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 3 2024 tumeweza kumkabidhi gari hilo. Kwa hiyo ninamshukuru kwa wale wote waliochanga na hata yule ambaye hakuweza kuchanga, Mungu wa mbinguni ambariki. Na watu wote mnaposikia kitu kama hichi kwa ajili ya kazi ya Mungu, muwe na moyo kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu ni kitu ambacho kinapeleka huduma na kinasaidia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutembelea, kuwahi kufika mahali pale akaweza kutoa huduma. Na Mungu wa mbinguni, watumishi wa Mungu awabariki na muwe na amani. Kazi ya Bwana inahitaji moyo. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Paulina Thomas, lakini ambalo wanalijua ni Mama Kuku ni mali.
Mkazi wa Sirari, ninasali EAGT Bondeni kwa mchungaji Boniface Mkilia, mme wa Magdalena. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tulipoanzisha huu mradi wa kuleta maono kwamba tumnunulie mchungaji gari. Kwa kweli tumenunua gari na tunamshukuru Mungu kabidhi gari, tunashukuru Mungu tuko hapa, na nilikuwa nahamasisha kwamba jamani, washirika kama makanisa mengine tulikuwa tunaomba muwanunulie wachungaji gari na muwe mnawaona wachungaji, kwa sababu wachungaji wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu wenyewe wametumwa na Mungu na sisi wametumwa na Mungu kuongoza kondoo zake, na sisi ndio kondoo zao, na sisi ndio washirika wao ambao tunatakiwa tuwatunze, tuwe tunajua wanakula nini, wanavaa nini, wanaishije, ili tuwasaidie.